Uyahudi ni mojawapo kati ya dini za kale za binadamu, lakini jina hilo lilienea mara baada ya makabila mengi sana ya Israeli kutoweka, na walibaki karibu watu wa kabila la Yuda tu pekee ndio inasadikika kwamba wao walisalia. Sasa Uyahudi ama Yuda ni pia jina la kihistoria la sehemu ya kusini ya nchi ya Palestina pamoja na Israeli. Kwa jumla kuna namna mbili za kuangalia Uyahudi, aidha kama dini au kama taifa. Tutaangalia namna zote mbili. Namna zote hizi mbili huchanganyika na kutumiwa pamoja mara kwa mara. Sasa kuna Wayahudi ambao wanajitazama kwamba wao ni raia wa nchi fulani na Uyahudi wao upo katika imani tu. Lakini kuna Wayahudi wengine ambao wanasema hawafuati dini ya Kiyahudi wala hawaamini, lakini wanajisikia kuwa Wayahudi kwa sababu ya ukoo, lakini pia desturi za utamaduni wao. Wafuasi wa dini hiyo wanaitwa Wayahudi hata wasipokuwa na asili ya taifa hilo. Hata wakati ambapo idadi yao ilikuwa ndogo sana duniani, imani yao ilikuwa na athari kubwa sana. Wataalamu wengi sana wanaita dini hii ni kwamba dini mama ya Ukristo pamoja na dini zingine kubwa tu. Siku hizi wako karibu milioni 15 duniani kote, hasa katika taifa la Israeli pamoja na Marekani. Imani yake ni kwamba Mungu ni mmoja tu, ndivyo ambavyo wanaamini. Na pamoja na kwamba Mungu ni mmoja, wanaamini kwamba Mungu ni wa milele, anajua na anaweza yote. Na yeye Mungu ndiye aliyeumba mbingu pamoja na dunia, na akamteua Ibrahim kuwa baba wa taifa la Mungu, yani Israeli. Lakini kuna namna mbalimbali katika imani ya Kiyahudi kama madhehebu. Hasa mara nyingi kanuni 13 za mwalimu Myahudi aliyekuwa anaitwa Maimonides, yeye aliishi katika karne ya 12, na kanuni hizi hukubaliwa na Wayahudi wengi sana. Na leo ndo pointi ya msingi ambayo nataka tuizungumze kupitia siri za Biblia, kanuni 13 za Kiyahudi. Kanuni ya kwanza, Mungu alikubali kila kitu na anaendelea kuangalia uumbaji wake. Kanuni ya pili, Mungu ni mmoja tu, hana kasoro wala kosa. Kanuni ya tatu ya Kiyahudi, Mungu hana mwili, hafanani na kitu chochote duniani. Kanuni ya nne, Mungu alikuwepo daima, ataendelea kuwepo milele. Kanuni ya tano, sala zifanywe kwa Mungu pekee. Kanuni ya sita, mafundisho ya manabii ya Kiyahudi ni ya kweli. Kanuni ya saba ya Kiyahudi, Musa alikuwa nabii mkuu wa nyakati zote, yani hakuna atakayemshinda. Na kanuni ya nane, Mungu alimpa Musa Torati. Kanuni ya tisa, Torati haitabadilishwa wala hapatakuwa na Torati nyingine. Lakini kanuni ya 10 ya Kiyahudi ni kwamba Mungu anajua dhana na mawazo ya kila mtu. Kanuni ya 11, Mungu anawatunza wenye haki na kuwaadhibu waovu. Kanuni ya 12 kutoka kwenye kanuni za Myahudi ama za Wayahudi ni kwamba Masia atakuja. Kanuni ya 13 na ya mwisho katika kanuni 13 za Myahudi, hasa ya mwisho ni kwamba wafu watafufuka. Msingi wa imani ya Kiyahudi ni maandiko matakatifu ya Biblia ya Kiebrania, na kwa mara nyingine Biblia hii huwa tunaiita Tanakh. Hasa maandiko haya hukubaliwa pia na Wakristo katika Agano la Kale ambalo ni sehemu ya kwanza ya Biblia ya Kikristo. Ndani ya maandiko haya mara nyingi vitabu vya Torati huheshimiwa sana kama neno la Mungu ambalo lilitolewa na Musa mwenyewe. Halafu vitabu vya manabii vinavyotazamiwa kama maneno yaliyotamkwa na manabii kwa agizo la Mungu. Ngazi ya tatu ni maandiko mengine, yani yanaitwa Ketuvim, ambayo yanaaminiwa kuwa ni maandiko ya kibinadamu kwa watu ambao waliongozwa na Roho wa Mungu ama Roho Mtakatifu. Mbali na Biblia kuheshimiwa, lakini pia maandiko ya Talmudi ambayo ni maelezo ya Biblia kuhusu maswali ya imani, historia pamoja na mapokeo ya Kiyahudi. Ni wazi kwa Wayahudi kwamba Talmudi ni maneno ya kibinadamu. Kuna matendo fulani ambayo ni muhimu katika imani hiyo, yanaitwa mitzvot au amri ya Mungu kwa Wayahudi. Hasa kuna amri 613 ambazo zinajulikana kutoka kwenye Torati. Amri 613, tukiachana na zile amri 10 ambazo tunazifahamu. Japo hizo 10 zimeingia kwenye hizi amri 613. Hizi zilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi na zinatokana na Torati. Sehemu ya amri hizo hazitekelezwi leo kwa sababu ni kama zinahusu hekalu la Yerusalemu ambalo liliharibiwa mwaka 700 kabla ya kuja kwa Kristo. Amri 10 zina nafasi ya pekee sana katika amri zote hizi 613.
Sasa pamoja na amri hizo za Torati, kuna maelezo mapana sana katika Talmudi. Hata madai ya Talmudi mara nyingi zinatajwa kama mizvot, ila tu ni tabia ya Uyahudi ya kwamba wataalamu hutofautiana juu ya maelezo haya mara kwa mara ama mara zote pia. Endelea kufuatilia Siri za Biblia na mimi na kuhakikishia nitakufahamisha historia mbalimbali ambazo zina msingi wa kibibilia kabisa pamoja na maarifa ya kimungu. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu. Mimi naitwa Innocent Mashauri.